Sele. Sele. Fanya nini huyu? Sele. Masele. Masele. Njoo muone mwanao. Fanya nini?
We Brian. Mfanyeni mwezio?
Sijamfanya chochote. Mimi nimekuja hapa kumpitia tukacheze mpira namkuta katika hali hii. Sijamfanya chochote, mimi sielewi mimi.
Sikia, nenda nyumbani. Ngoja. Usije kumwambia mtu yote ulichokiona hapa, sawa? Nisisikie popote, unanielewa? Haya, potea. Sele. Sele mwanangu. Sele. Mwanangu.
Alafu babe, kwani kati ya mimi na mke wako unampenda nani?
Yaani sio swala la kuuliza hilo, kwa sababu hata muda mwingi huwa nipo na wewe na unajua jinsi gani ninavyokupenda. Kwa hiyo yani nakupenda tu.
Mimi najua unanidanganya tu hapo kwa sababu uko na mimi sasa hivi.
Mimi nakupenda sana.
Odi.
Hiyo sauti ya mke wangu.
Odi.
Mke wangu.
Ndio. Ah, tulia bwana, hapa sasa nataka uende wapi? Kaa, weka hapo.
Odi.
Ngoja kwanza shuka.
Vipi?
Bwana, ndani na mgeni nao nadhani kila siku Jumamosi bwana.
Hawa bibi yako mimi hayanihusu. Ndugu yangu, mwanangu huko. Mwanangu sijui kimemkuta nini. Sijui amefanya nini. Yaani anakula tu mara kuku wa bichi, mara yani sielewi, nimemwekea chakula hajakila dada. Haongei. Yaani amenyamaza, amesizi, nimemwacha. Yaani sielewi, unajua sielewi, nimevurugwa yani alafu unajua sina mtu mwingine wa kumwambia zaidi yako. Nifanyeje? Nifanye nini?
Kwani imekuwaje? Yaani umemfanyaje? Tatizo nini haswa? Maana umekuja hai hai. Shogangu sikuelewi.
Yaani sijui, yani ghafla tu, yani mimi nashangaa. Kwanza, nipe kwanza maji. Naomba maji. Naomba maji kwanza nishushe pressure. Ya Rabbi.
Vipi?
Mkeo ndio. Ni mkeo haswa kama ulivyosema. Amekuja hapa, yani yuko hai hai haelewi. Inavyoonekana hali ya mwanao huko nyumbani sio nzuri. Njoo bwana, wewe mbona kama unakuwa kama wewe mbona unataka kufanya mambo ya makubwa zaidi jamani?
Mtoto anaumwa.
Ndio, na hapa ninavyokuambia nimejumchukulia maji ya kunywa.
Sasa sikilize. Shika hii hela, fanya wewe ndio umemsaidia ampeleke mtoto hospitali. Kampe basi. Kampe sasa.
Shika kwanza mama. Pole. Sikia sasa shoga yangu. Sikia nikwambie.
Mshika.
Nikwambie kitu shoga yangu. Hatuna muda tena hapa kupoteza. Wewe fanya hivi, nenda nyumbani kamchukue yule mtoto. Ukirudi mimi nishajiandaa, mimi naingia ndani. Unajua mimi kujiandaa kwangu dakika chache tu.
Haya, kwa nini
Fanya nenda.
Nenda.
Mtoto anaumwa.
Anaumwa nini?
Homa imepanda. Ah, mwache bwana.
Sawa mama, leo nimpeleke hospitali mtoto.
Nini?
Leta nimpeleke hospitali mtoto.
Yaani ungekuwa unajua uchungu wa mtoto ungekuwepo hapa muda wote.
Mama Sele, nipe mtoto nimpeleke hospitali.
Sikupi mwanangu. Najua nampeleka, kuna rafiki yangu mmoja anajua dawa nzuri tu za kupunguza homa.
Ndo nampeleka.
Yaani mtoto wangu unampeleka kwa rafiki yako kampe dawa baada ya kumpeleka hospitali, sio?
Kwani kila siku mtoto akiumwa mimi ndo nampeleka kuhudumiwa kama hospitali kama wapi?
Mama Sele, naomba mtoto nimpeleke hospitali.
Wewe ungekuwa unajua uchungu wa huyu mtoto ungekuwepo.
Mama Sele, mbona tunabishana kati mtoto anaumwa? Nipe mtoto nimpeleke hospitali. Mama Sele, mbona unashindwa kunielewa?
Sikupi. Embu.
Nipe mtoto Mama Sele.
Jamani baba Sele, mbona unakuwa mkorofi mkorofi sasa hadi kwenye mtoto?
Nipe mtoto.
Niambie shoga yangu. Mtoto yuko wapi?
Babake sikamchukua. Yaani nimefika pale kanikuta na mtoto. Vipi mtoto anaumwa? Unampeleka wapi? Nampeleka hospitali. Si akamng'ang'ania anampeleka yeye hospitali. Anajifanya ndo ana uchungu sana na huyo mtoto. Yaani mimi mpaka sasa hivi nimevurugwa, sijui uko hospitali ataenda kuambiwa nini ya Rabi, sijui kitamkuta nini mwanangu. Yaani sielewi, nimevurugwa, yani hapa nilipo ni akili imeganda, yani sielewi chochote. Sijui nafanya nini.
Maana mimi na wewe ndo tunajua hii siri. Huyo mtoto sio kupeleka hospitali shoga yangu. Mimi na wewe ndo tunajua yule mtoto alipopatikana.
Sielewi, yani sijui, yani sielewi kwa nini mwanangu amekuwa hivi. Wakati mwanzo alikuwa vizuri tu, yani unajua alikuwa vizuri. Nashangaa yani ghafla yani mauzauza, sielewi yani kwa nini. Haikuwa hivi.
Hem, ngoja kwanza. Kwani mwanao ana umri gani sasa hivi?
Miaka 9. Nini?
Yaani umeshanimaliza mpaka nguvu shoga yangu. Umesema mtoto ana umri gani?
Miaka 9?
Hivi unakumbuka sharti la mganga alilotupa? Unakumbuka yule mganga sharti alilotupa kipindi kile wakati tunamtafuta huyu mtoto? Yule mganga alituambia mtoto siku anatimiza umri wa miaka 9 tu. Yaani ile ametimiza tu umri wa miaka 9. Anatakiwa arudishwe pale kilingeni.
Hivi kumbe ilikuwa ni miaka 9? Toba ya Rabbi, unajua nilisahau Mungu wangu, yani sasa hivi yani ndo akili yangu inaanza kurudi sasa yani. Unajua ni ndio maana mwanangu yani unajua ile siku ya birthday yake alikula, unajua alikula mpaka nikahisi ataumwa, lakini alikuwa mzima yani kuanzia pale mpaka yani leo hii. Kabla hajaanza kufanya ile tukio leo alikuwa yani anakula ovyo. Yani mimi sielewi yani, lakini nikawa naona labda tu minyoo au vipi. Yesu wangu, yani sasa hivi yani ndo akili inarudi kidawa yani. Kwa hiyo mwanangu atakuwaje sasa?
Tulia bwana, acha kupanic. Sikiliza. Wewe si uko na mimi. Afu mimi si ndo fundi mwenyewe, mimi si ndo niloanzisha huu mchezo. Nitaumaliza mimi mwenyewe. Yaani hata usiwe na wasiwasi. Acha kupanic. Cha kufanya shoga yangu, kama ni maji tushavulia nguo, hatuna budi kuyaoga. Kwa cha kufanya, tuwahi kilingeni kwa mganga kabla mambo hayajawa mabaya zaidi.
Twende huko bila mtoto.
Sasa ukisema urudi huko nyumbani saizi huyo mtoto na ndo ashaondoka na babake, inakuwaje? Bora tuende kwa mganga, tutajua huko kwa atatusaidiaje. Hem, twende bwana.
Twende sawa.
Tusizidi kuchelewa.
Ila huko na kuni mbali jamani. Kaa.
Vumilia shoga.
Nini? Nini?
Kwanza shoga yangu subiri kabla sijasahau. Unajua huko tunakoenda kwa mtaalamu. Hivi kweli shoga yangu? Nisaidie tu mtandio wako kwanza.
Ila wewe una mambo ya ajabu. Kwani wewe ulivyokuwa unatoka huko ulikuwa ujioni ulivyovaa?
Bwana tulikuwa tushavurugwa, hebu acha mambo bwana.
Sasa mimi hivi kichwa kweli. Twende.
Ndio bwana, bora wewe kichwa mwenzangu. Tunaonekana tuko serious mshindi.
Mwanzo mlivyokuja mlivyokuwa na shida ya mtoto hamkusahau chochote. Sasa hivi sasa mmefanikiwa, eti mmekuja tumesahau. Mmesahau eh?
Mimi ni binadamu napitiwa. Mwanangu yuko kwenye hali mbaya sana. Yaani laiti ungemuona sasa hivi anakula hadi nyama mbichi. Kibaya zaidi mume wangu hajui chochote. Na sitaki ajue. Italetea shida sana kwenye familia na kwenye ndoa yangu. Nakuomba, nahitaji baki siri, nakuomba. Mganga, naomba utusamehe.
Ha!
Niwasamee? Ah, hivyo unaitania mizimu ya Kolelo? Uwezi weta siku moja we. Hiyo ndo imeisha. Yaani hiyo imeisha mama.
Ni kweli mganga, naomba umsaidie rafiki yangu. Yaani kama alivyosema, mume wake hajui chochote kuhusu huyo mtoto alivyopatikana. Kwa hiyo naomba tu ujaribu kumsaidia.
Kwa hiyo mnaniomba mimi au mnaomba mizimu?
Nakuomba wewe na mizimu yako, yani nakuomba.
Sasa nawapa lisaa hili limoja, lisaa limoja. Naomba ndani ya lisaa limoja mumlete yule mtoto hapa.
Sasa sawa, lakini
Na hivyo mnavyozidi kuongea muda unazidi kwenda. Nimewapa lisaa hilo limoja, mumlete mtoto hapa. Sawa?
Ni sawa, lakini mganga ungejaribu kutuongezea hata lisali moja walau, kwa sababu hapa ni mbali na mpaka tutoke hapa tufike kule tayari lisali moja lishaisha. Basi tuongezee walau lisali moja tu.
Hilo ndo sharti langu kutoka mizimu ya Kolelo. Nimewaomba lisaa limoja, naomba mumlete mtoto hapa ndani ya lisaa limoja.
haya sawa. Sawa baba.
Sawa? Ai.
Mungu wangu, hata hawajarudi.
Wewe mbona unakuwa mzembe mzembe jamani?
Sasa mimi hapo uzembe wangu nini?
Ah.
Uzembe wangu nini jamani?
Wewe naye umezidi, mimi nishakwambia wewe unamuendekeza huyu mwanaume, yule ni mtoto wako. Alafu kumbuka mwanamke ndo ana uchungu na mtoto kuliko mwanaume dada, upo?
Hebu shusha kwanza sauti shoga yangu, subiri kwanza. Hivi wewe unanilaumu nini mimi hapa? Unachonilaumu ni kitu gani? Ulitaka nimwambie yule mwanaume kwamba huyu mtoto ni 1 2 3, si ndio?
Hem, niangalie kwanza, umenichanganya hata simu yenyewe sijabeba. Sijui mpaka sasa hivi tumebakiza dakika ngapi. Mganga katupa lisaa hili limoja, usijisahau shoga yangu. Alafu wewe ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe unajua unamuendekeza sana huyu mwanaume wako wewe.
Ninachomuendekeza hapo ni kitu gani? Kitu gani ninachomuendekeza? Hapa alipo tu tuna ugomvi kati yangu mimi na yeye. Bado niende kumpelekea tu tena na taarifa za mtoto. Si bora nilivyomruhusu aende. Haya, ningemwambia usiondoke na wewe mtoto hospitali, nilete mimi nimpeleke, tunampeleka huko sehemu fulani, si ndio?
Hata sasa ungemwambia tumia akili yako bwana, wewe si mwanamke anakushindaje?
Ungekuwa wewe ungefanyaje?
Ah.
Ungekuwa wewe ungefanyaje? Tena hebu shusha sauti bwana, sijui ukaanza kuwapa watu faida hapa.
Ah bwana, kwanza tufanye insha tumfuate huko hospitali au bwana.
Nyamaza bwana. Punguza sauti.
Wewe utakuja kumpoteza
Tusikie.
Mfate.
Wewe, funga bakuli hilo. Wewe.
Muda.
Oh. Sawa.
Fanya haraka. Shoga.
Utamdondosha jamani.
Bwana tu.
Subiri.
Mweke bwana mgongo.
Subiri.
Mweke mgongo. Twende tukaangalia pikipiki hapo nje. Twende.
Mungu wangu.
Wewe mtoto mnampeleka wapi?